Karibu sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Mimi naripoti kutokea hapa katika mitaa ya Mwembe Yanga, jiji la Dar es Salaam, na mbele yangu niko na Mwarabu wa Simba Sports Club. Tunakwenda kuyazungumza yale ya kimichezo na burudani. Ndugu yangu, uko poa?
Alhamdulillah, tunashukuru bwana.
Uzima upo lakini za kitambo.
Allah karimu. Alhamdulillah, salama kabisa. Tupo.
Uzima upo lakini na familia.
Uzima upo, tunashukuru Mungu.
Wana Simba mnasemaje hapo mjini?
Wana Simba sisi hatuna msemo. Yaani sisi mdogo mdogo.
Sasa hizi mshaanza kuwa mdogo mdogo tena.
Mdogo mdogo sisi waga hatunaga nini? Hatunaga. Yaani sasa hivi ndo tumejipata, sasa hivi ndo tuna timu ya ushindani.
Yaani wana Simba sasa hivi?
Ndo tumejipata, sasa hivi ndo tuna timu ya ushindani yani. Sasa hivi unaweza ukaniambia nikulete timu gani nikakwambia yoyote yapite mbele. Shekhe, si unaona mpira unavyochezwa bwana.
Dodoma pale mlifeli lakini.
Kufeli kupo. Yaani sio kufeli, ku drop point. Na hakuna timu duniani ambayo hai drop point.
Hata Young Africans ali drop kwa Mbeya.
Sio hakuna timu. Kwa ukisema timu za mpira duniani unahitaji Yanga Afrika. Timu duniani hakuna duniani timu ambayo hai drop point. Duniani hakuna. Sasa unataja takataka hiyo unasema kwa ku drop point ni kawaida, yani hii kupo.
Bwana Bwana, tunaelekea katika dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans. Mkiwa kama mashabiki wa Simba Sports Club, ni kitu gani haswa mnakihitaji kuelekea kwenye mchezo huo?
Ni umoja tu, ni umoja sisi kama mashabiki. Usivunjike moyo. Ujue mtoto akiwa mbaya wa kwako, akiwa mzuri wa kwako. Au wenyewe Waswahili wanasema tikiti bovu shambani kwako. Kwa hiyo huwezi ukalitoa lile ukalitupa. Mtoto anavyokuwa vyovyote anavyokuwa atakuwa ni ubini wako. Yeah. Namna gani mtoto unamtengeneza akuwa unavyotaka wewe ni wewe mwenyewe. Ukiamua kumtelekeza atalelewa na dunia. Ndio kesho utamkuta analala majalalani teja, au kesho kutwa unamkuta mitaa ya ajabu anajiuza. Yote ni wewe mwenyewe mzazi. Lakini Simba sisi ni ya kwetu, iwe jua, iwe mvua, iwe nzuri, iwe mbaya. Hii Simba sisi ni ya kwetu. Sasa tumpe nani shawa? Tumwachie nani? Hem, niambie, yani haya, tunaiacha Simba tunamwachia nani? Tunaisusa Simba tunamsusia nani? Yaani ya kwetu iwe isiwe ni ya kwetu.
Bwana, asubuhi bwana. Kumbe iliwahi tu ile.
Ale tupoteza leo tutoka kwenye reli Simba Sports msimu huu ni Fadlu Davids. Mimi nairudia kauli mara 10 10. Lakini Fadlu Davids alichangiwa na uongozi, wameshindwa kumbakisha. Wangembakisha kwa msimu huu mmoja tu, au tayari timu ishafika robo finali ishavuka, anenda dirisha dogo ile wanaleta kocha mwingine.
Mmoja.
Lakini alitutoa nje ya reli kabisa kabisa, asilimia 99 point timu kaisajili yeye. Akatuaminisha Maema, tukawa tunamfuatilia kule kwenye nini chani.
Chana.
Katuambia Rushine Ruki huyo peke yake tumemwokota fundi. Lakini wengine wote aliotusajilia wakina Jonathan Sowah, wakina, yani kama wamekuja kutuvuruga tu haki ya Mungu yani. Haya ndio wamekuja kututia ndimu kweli kweli yani pengine kama wametumwa majasusi ndo wale.
Wamekula hela za bosi.
Yaani Jonathan Sowah yule yule afu ndo huyu kweli huyu, au unaona kama ni agent huyu? Double agent.
Na hii hajawahi kucheza dabi hata moja dhidi ya Young Africans, na hii anaikosa tena dabi ya Kariakoo.
Asirajifanyisha bwana, mimi sinakwambia agent katumwa huyo. Wewe unakuja kufanya utovu wa nidhamu kwenye mechi hiyo. Unajua kabisa sisi tunaelekea kwenye nini, ndio unakuja kufanya utovu wa nidhamu. Au unakuja unafungiwa mechi 5. Shekhe, Yale makosa kibinadamu yakatokea kwa upande wetu.
Kumbe kuna namna kuna kwa pengine.
Kapengine unajua makosa binadamu sasa, yani kwa mwari kukiliwa na kwa kungu unapokuliwe basi kidogo. Hata kila siku sisi ndo tunakuwa wahanga tu. Mimi nakwambia hii mechi hao jamaa wanaenda kulipa fadhila. Hii mechi hao jamaa wanaenda kulipa fadhila. Mnyama utamsikia yeye akilalamika zamu yake kulia. Sikuimba kupokezana shehe, na anayeimba mwisho ndo anaimba sana. Yaani ukishajua mimi msanii, mimi ndo jina langu la mwisho, baada ya mimi hakuna anayefuata. Si utaimba hadi uambiwe shuka. Sasa kuimba kupokezana, na sasa hivi ni zamu yetu kuimba. Mnyama anakufa hii mechi kwa baraka ya mwezi huu na hali ya hewa hizi na mambo jinsi yanavyokwenda.
Mnyama?
Yanga aduna saumu kali sijui.
Sio tisa hivi.
Saumu kali, yani huyu Gongwaza anakufa. Gongwaza anakufa.
Mapema.
Kabisa na kuhakikisha. Ansete Aura, Libasse Gueye, Elie Mpanzu, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Aliyekufa Mungu amrehemu.
Simba hii
Hajaiona. Aliyekufa Mungu amrehemu.
Mungu amrehemu.
Afu nyuma hapa, ai bwana wewe, bwana wewe. Yaani wakati anacheza Rushine De Reuck, sisi kidogo wa zamani tuliobahatika kumuona Paolo Maldini au Alessandro Nesta, ile defense ya AC Milan ile, na wale jamaa walikuwa smart kishenzi. Yaani mchezaji anacheza mpira akachomekea, anapiga tackling na shati alichomoki. Mchezaji anamaliza, yani ile yule jezi yake anaokupa ile au ile bukta, afadhali jezi ya juu inaweza ikasichafuke. Ile bukta yake unaweza ukaenda ukaikunja ukaitia kwenye kabati. Hesabu tu, yani sehemu ya tackling, sehemu ya kukugusa kidogo atakupa kibega, unatoka nje ya njia anachukua mpira na ushamwona Rushine De Reuck anagaragara, yani apige tackling alafu forward auchopu mpira mwache.
Kwenye reli anachukua mali anaomba yule mwamba Traore.
Timing, hesabu kali. Hapa nikimkadiria hatua mbili tatu, nikitandika reli hapa ikona au mpira wa kurusha huo. Yaani ana timing mbovu kabisa kabisa.
Ndio.
Sasa sisi tuombe tu uzima. Lakini nikuhakikishie nyuma mwiko mechi kapotea. Gongwazi mechi kapotea. Hayumo.
Unasema?
Hayumo. So wanatupeleka Guantanamo Bay. Si ndio kule jela Guantanamo Bay? Katika jela korofi duniani ni ile moja hapo ndio inaongoza pengine. Sasa sisi tuna mtu
Na bado ameita tena siku ya Damaro Day.
sasa sisi hiyo siku sisi tunampeleka mtu anaitwa Michael Scofield, mwamba kutoroka kwenye viunzi kama vile. Unamjua vizuri huyo?
Nani huyo?
Michael Scofield, kaangalia Prison Break, kuna mwamba anaitwa Michael Scofield. Anaingia jela na matatu, kumbe ndo njia ya kutorokea jela. Sasa sisi tunaye Michael Scofield kwenye hiyo mechi. Mchora ramani tunaye Anset Aura Michael Scofield. Anatoroka jela kule, wanamkuta yuko Dar es Salaam Msimbazi anawasubiri. Yaani anawatoroka kule yeye alafu anakuja kuwapokea huku.
Bwana, hii watu hawatoki.
Michael Scofield Anset Aura.
Lakini mnaiona Simba kuchukua alama.
Mimi sitakuhakikishia shehe wangu. Hii mechi hatupotei, hii mechi hatupotezi. Kabisa kabisa nakuhakikishia.
Kitu gani ambacho mnahisi ya kwamba mlipoteza dhidi ya Dodoma Jiji? Pengine labda kuna
Hatujapoteza shehe wangu, hatujapoteza, tumedrop point. Yaani katika mpira nikwambie kitu kimoja. Pale Uingereza, timu za Uingereza zina haso sana kuchukua ubingwa kwa sababu kuna dabi nyingi sana za London derby. Yaani kuna timu karibia 6-7 pale, kuna West Ham, Crystal Palace, Chelsea, Spurs, Arsenal. Yaani timu zinazokutana na wale jamaa zinakuwaga dabi, mechi zinakuwa ngumu. Sasa kwa huku upande wetu hizi timu GSM, hizi timu upande wa pili ziko nyingi kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tunachukua pointi kwa jasho na damu. Sijui umeelewa vizuri pointi yangu. Timu ambazo vina unasaba na nyuma mwiko, timu ambazo vina nasaba na nyuma mwiko.
vina saba.
Kwa hapa ligi yetu ziko nyingi kuliko timu zenye nasaba na mnyama.
Ndio.
Nasaba kwa upande gani? Mlezi wa ile timu Antonio Mavunde ni mwanachama kabisa wa nyuma mwiko. Hau Kamzi atakwambia bwana, vijana wangu leo mkinifurahisha, mkishinda, kila mtu atachukua milioni mbili mbili, atachukua kiasi fulani. Hakuna kitu kinampa mtu motisha kama kumpa ahadi. We mwanao si mbulula darasani, mwambie bwana, ukifaulu mimi nakununulia basikeli ya shule.
Kwa hiyo na Simba nao pia mkiwekewa hadi mechi hii pengine inaweza ikaleta motisha.
Sisi hatuwekewi ahadi, sisi tunajituma kwa sababu mpira ndo kazi yetu.
Anasema yani mechi hii mkipewa ahadi sasa dhidi ya Yanga Africa.
Ile inakuwa ni motisha, yani inampa mtu ari. Unajua hata bosi wako akija akikwambia bwana, mwezi huu hapa mbali na mshahara, lakini kuna hagala hii hapa, tutakupa hii hapa 500,000 katatue matatizo yako ili uwe na sikukuu nzuri. Shehe, hata siku ya Idi yenyewe unaweza ukataka kufanya kazi. Watu wanaenda kuswali Idi, unaambia bosi, kwa nini nisipunguze punguze hivi viporo? Yani ili mradi tu uone kwamba, yani ili mradi tu aonyeshe kwamba bwana bosi mimi nimefurahi. Lakini inafikia stage mchezaji mfanyakazi unachoka hadi unaambiwa wewe mchukua likizo ya bila malipo na likizo yako ushachukua. Nenda kapumzike kidogo, kichwa kikae sawa. Matatizo kibao, familia, mwenye nyumba, sijui ada za shule, sijui nini. Kwa hiyo ikitokea kitonga kidogo, akili ina refresh. Sisi tuombe uzima. Si bado siku ngapi leo? 27.
Jumapili tu.
Bado siku mbili, kesho na kesho kutwa.
Kesho kutwa sina mechi yenyewe.
Si ndio siku yenyewe sasa?
Kesho si Jumamosi?
Sasa shehe, ni kesho na kesho kutwa.
Jumapili.
Hata kama kesho kutwa haifiki itakuwepo mechi. Haya masaa yameganda hapo, mwezi umekamatwa, ni kiza kitupu. Hiyo kesho kutwa mechi inachezwa wapi? Kesho masaa ya tembei yamestop.
Hiyo kesho kutwa unachezaje mechi?
Ndio.
Sisi kwanza tarehe, ujue tarehe 1 kuna matukio bwana. Tarehe 1 kuna matukio makubwa ya kijamii, ya kidini, ya kimpira. Kuna mashindano makubwa ya Qur'ani taifa.
Sadakta.
Sawa? Baraka. Sawa. Alafu kuna hakuna uchawi bwana, mwezi huu mchawi.
Uchawi hakuna hapo. Hakuna ndani.
Wachawi wote washakula manyororo huko, wanasubiria tu mambo yao yaishi wafunguliwe. Tarehe hiyo hiyo kuna dabi pale Uingereza, Arsenal na Chelsea, mechi ambayo itamwamulia yule bwana anashuka kwenye mti au anaendelea kukaa. Na mechi hiyo hiyo ndo Simba, ndo siku ambayo Simba anaamua sasa, mimi nipo nataka ubingwa au ubingwa tayari na kukabidhi wewe mara 5 mfululizo.
Kwa hiyo kama Simba akifungwa it means anampa Young Africans ubingwa wa 5.
Wahadha tena hapo shughuli ishaisha, shughuli shamba tana na mvua, mashia wanakula wima, hakuna sehemu ya kukaa. Kila sehemu, yani kama tunapotea kwa Gongowazi anatuokota na hii. Gepu inakuwa pointi ngapi?
Pointi 8.
Pointi 8. Nani wa kumfunga Yanga a drop pointi 8 yupi?
Azam labda. Azam.
Zinabaki 5.
Akimfunga mara mbili zinakuwa 6.
Na wewe una uhakika wa kumfunga katika 6 si zinabaki 2. Wewe ukikutana naye una uhakika wa kumfunga.
Kumbe yenyewe uhakika wa kumfunga Yanga.
Nakwambia hivi, hii mechi sisi tunashinda. Ikitokea wametuokota sisi, hesabu za ubingwa tena ndio shughuli shamba tana na mvua. Sijui umeelewa, sijui unanielewa vizuri. Yaani ili ujue umuhimu wa hii mechi na thamani ya hii mechi, wasilete utoto, wasilete utoto kabisa, wasicheze na maisha ya watu. Wakina Kayoko, wakina TFF, wachezaji wa Simba Sports, wasilete utoto kwenye hii mechi. Hii mechi inaamua kwamba Simba sisi msimu huu tunataka kombe au msimu huu sisi ndo wahadha.
Sare vipi kwa upande wenu?
Sare sio nzuri kwa sababu ile gap itabaki vile vile.
Sawa.
Lakini at least kwamba tutarudiana naye sisi, alafu yeye ana mechi bado na Azam.
Nyumbani na ugenini.
Lakini sasa ndo yale mambo ya uchawi, yani kama kilichotokea wao, yani wewe ucheze na mtu yeye kwanza, wewe hapa unaenda uendi. Unajue yani hizo ni dua za kichawi kabisa, yani unamwombea mtu mabaya. Au wewe ushashindwa haya. Na yeye kapigwa kwambia wewe ulimweza, wewe ulifungwa, utajibu nini? Wewe ulimfunga. Wewe unategemea mimi nikusaidie. Wewe ulimfunga.
Maana wewe hujacheza na Azam tena.
Azam sasa hivi hata tuamche saa 8 ya usiku kwa timu hii ya Simba Sports hii saa 8 usiku wachague wenyewe uwanja. Wakitaka Chamazi ule uwanja wa mazoezi pale pale. Tena tusicheze na jezi, tuvae bibs, bibs hizi, sisi bibs hizi. Sheikh, hii ya yani kama ratiba ya Champions League ndio inapangwa, kikosi chetu ni hichi.
Na kusimamia mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans dabi ya Kariakoo. Msiyempenda kaja Ramadhan Kayoko. Hapa pia vipi wana Simba? Hamna mashaka naye?
Mimi yani katika moja kitu nilichofurahi na nakuhakikishia 150% mechi tunashinda, kuchaguliwa ubwa mdogo Ramadhani Kayoko. Nakwambia hii mechi si tunaenda kushinda kwa sababu hakuna mechi itakayompa pressure, hakuna mechi atakayochezesha kwa makini
Kayoko kuchaguliwa? Yeye ni assistant referee.
vyovyote itakavyokuwa. Katikati anakuwa nani?
Kuna mwamuzi mmoja anaitwa Sambado Ramadhan nani kutokea Tanga.
Hiyo ni pressure tayari ashapewa. Haya ni hao waamuzi tayari washapewa pressure. Vyovyote itakavyokuwa hii mechi hawatataka kwa namna moja au nyingine. Yaani nikwambie ukweli, licha ya ubora aliokuwa nao Gongowazi,
Kumbe nakiri ni bora.
licha ya ubora aliokuwa nao Gongowazi, lakini mechi zao zote, yani zote tulizokutana nazo amepata faida kwa marefari zote. Yani ukiacha ile kupepesa maneno, ukiangalia ile football, kama wewe mwana football umeletewa hizi timu mbili uzijui, Gongowazi amepata advantage kwa marefari. Sasa basi kwa au nenda kacheze timu unayoitaka. Hakuna kubembelezana. Wewe kama hutaki huku nenda huku. Mungu alishaumba vitu viwili viwili siku nyingi. Nyekundu, nyeupe, juu, chini, mbingu, ardhi, mke, mume. Hutaki huku nenda huku unapopataka wewe, unaona pana furaha, patakupa wewe amani, nenda. Alafu uone kama wewe ukishaondoka hii timu itakufa au itafanyaje.
Bwana, sasa nini kifanyike ili Simba kuweza kupata matokeo dhidi ya Young Africans?
Swali zuri sana. Nini kifanyike? Kwanza huyu kocha asipewe pressure aina yoyote.
Sawa.
Yaani asipewe target bwana, sisi tunataka. Yaani target atakayopewa timu tu icheze Champions League au shirikisho basi. Lakini sijui kumwambia bwana lazima ubebe CRDB. Of course CRDB anaweza akaachieve vitu, lakini ubingwa apewe, yani apewe hiki kikosi aende nacho, ikishafika ile dirisha la usajili asiachwe hata mchezaji mmoja. Sijui umeelewa vizuri?
Asiachwe?
Asiachwe hata mchezaji mmoja.
Sasa asiachwe.
Yaani au ripoti ya mwalimu ndio itasema. Au wenye shida tunawajua kabisa wenye shida.
Lakini hawa walioleta mwalimu hao tunaona.
Lakini hawa sijui Anicet Oura, sijui Libasse Gueye, Elie Mpanzu aulizwa unataka kucheza Simba, unataka kwenda unapopataka.
Tore
Kwa sababu hata uhakika wa namba pale Simba Sports sasa hivi hana.
na yule Tore yule.
Ture. Nakwambia ripoti ya mwalimu ndio iamue. Ujue shida inayotusumbua sisi timu zetu za Tanzania. Inafika dirisha dogo au dirisha kubwa unasajili wachezaji 12. Dirisha dogo unaacha 8, unasajili 9, dirisha kubwa unaacha 13, una shehe.
Unajenga timu kila siku.
Hakuna timu inayojengwa kwa design hiyo. Na hakuna sajili. Wewe umeona dirisha dogo la Uingereza limepita. Pep Guardiola kasajili sehemu ambazo ana uhitaji kweli. Alikuwa majeruhi kwenye beki na attacking. Arteta hajasajili mtu yoyote Arsenal, na ndo mataito wawili wanagombea ubingwa. Hajasajili mtu, sio lazima kila dirisha usajili, hiyo ni upumbavu huo, hakuna kitu kama hicho. Unasajili kutokana na mahitaji. Na mtu mwingine anajua kabisa mimi nina majeruhi mchezaji fulani, lakini anachukua mchezaji mwingine anambadilisha. Makocha wachache sana hao sasa ndo ana uwezo wa kugeuza kopo likawa pipa. Makocha wachache sana wa mwisho mwisho akina Arsene Wenger hao. Wanakutoa wewe kwenye nafasi yako uliyoijua, wanakuambia cheza hapa. Kocha mimi cheza hapa na utaweza. Mwisho wa siku ukirudishwa kwenye namba yako unasema mimi nataka huku. Sijui umeelewa vizuri.
Unaelewa vizuri?
Kocha apewe muda, alafu tusisajili kama mafungu ya nyanya. Kila siku unaenda sokoni tu, kila siku unapika mchuzi kama mama ntilie yani. Kila siku ni lazima upike wali maharage, mbo. Hakuna.
Sio kitu changu.
Sio kila dirisha usajili, unasajili kutokana na mahitaji. Msimu wewe ushawahi kuona klabu ya Zizi za Kariakoo? Umepita dirisha la msimu hajasajiliwa mtu. Umeshawahi kuona?
Simba Sports Club ndo alifanya, nakumbuka.
Mwaka gani?
Pia Elie Mpanzu kipindi wakati amesajiliwa, dirisha lilikuwa limefungwa.
Hujaelewa swali.
Nimekuelewa vizuri.
Lilishawahi kupita dirisha la usajili kwenye klabu zetu hizi za Kariakoo, hawajafanya usajili.
Hakuna.
Sasa kuna mpira unaochezwa hivyo? Kuna ulazima Januari usajili, mwezi wa 8 usajili. Tena sajili basi mchezaji mmoja ili tujue kweli yule kaumia, tusajili huyu.
Tatu nne.
6, 7, 3 wa alafu akija sasa wachezaji wenyewe si bora sasa usajili waingie kwenye kikosi cha kwanza kama kina Anicet Oura na Libasse Gueye, utasikia mpe muda huyo, mpe muda. Mchezaji mpira apewe muda, mchezaji mpira anapewa mpira. Wewe haiwezekani eti wewe dereva umekuja kuomba kazi ya udereva upewe muda, utapewa gari uvae gia, tia gia tuondoke. Yaani wewe mpishi umekuja kuomba kazi ya upishi hotelini alafu mpeni muda. Unapewa mazagazago yako, recipe zote kama ni mchele, nyanya, nyama, kila kitu. Tutolee kitu hapo. Wewe si mpishi? Hata huku kwetu eti mpeni muda huyo mchezaji miaka 2 hajacheza, mchezaji kaka majeruhi miezi 6 hana timu, anakuja
Anicet Oura hajacheza miezi 4, lakini pia amepona, amerudi ndani ya Simba, anaonesha.
zile unaweza ukawa umeumia, ulikuwa majeruhi kweli, lakini uwezo wako unajulikana. Shekhe, kuna watu wanasajiliwa hospitali, yani hospitali kabisa, kwa sababu anajua uwezo wako. Na umafia huo alikuwa anafanya Ferguson, ashasajili mchezaji airport, nani huyu Baba Tovu, ashasajili mchezaji mahakamani wakina Tevez na nani Tevez Mascherano alienda Liverpool. Yule ndo mafia, ashasajili wachezaji hospitali, huyu hapa kafeli vipimo vya afya, huyu hajui, anaambia huyu anajua, mleteni huko atacheza. Sasa nyinyi mnakuja kutuletea siasa tu mweke. Yaani ikifika dirisha la usajili ndo dirisha watu wa kuneemeka. Kama sasa hivi mvua inanyesha nyumba yake inavuja, anaombea mwezi wa 8 ufike chapu. Atakwambia bwana kuna mchezaji huko yuko Sudani huyo. Huyo ana control mpira na meno huyo. Shingapi? 20,000, unaambiwa 150,000. Kesho kutwa mtu anasikia anapiga picha selfie nyumbani kamia kwake, nyumba ya ghorofa 3. Huyu anauza biashara ya unga au hizi kazi tunazozifanya sisi tunahangaika na jua hili. Wewe tuache tu mambo mengine, kila mtu anakula kutokana na urefu wa kamba yake. Lakini sasa wale kidogo na sisi tupate furaha, situumize. Hii Simba sio ya baba yao, hizi Simba yetu wote. Nyinyi pateni hela, sisi tupate furaha.
Umeshanielewa vizuri? Wewe pata hela kwenye kitengo chako, piga hela unavyoweza, sisi tupate furaha, lakini katika kupiga kwako hela omba sikukute ya veva na nani kaburu. Maana unaweza ukajisahau ukala hadi ukatoboa sahani. Alafu kesho sasa chakula unataka kupakuliwa, sahani umeitoboa, unawekewa wapi chakula? Unajikuta uko nyuma ya nondo.
Shukrani sana ndugu yangu.
Karibu sana.